Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Amma baad, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli tukufu kabisa pendwa Al-Hidaya, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaendelea na faida zetu ambazo tunaendelea kuzitoa. Anasema wa minadhakhairi nafisa lilmuhimmat, na katika akiba nzuri kabisa ambazo zilizo muhimu kabisa ni hii ambayo ameizungumza huu mwanachuoni, na mimi leo nataka kuizungumza hapa. Asema man nazala bihi karbun au amrun au dhiqun au khawfun min aduwin au hakimin jairin au sariq au tariq au qati'i tariq wa arada dafa dhalika sari'an, mtu ambaye yamemshukia mateso au maradhi au dhiki au hofu ya kuogopa adui au kuogopa hakimu au kuogopa mwizi, majambazi, jambo lote ambalo limekushukia ni kubwa, huliwezi, jambo ambalo wewe mwenyewe huliwezi, basi anasema mtu ambaye ataka kuondosha tatizo kubwa iliyoshindikana, falyakum, na asimame katika wakati wa usiku, halafu na asimame wakati wa usiku, halafu aswali rakaa mbili. Kisha baada ya kuswali rakaa mbili hizo kwa sura yoyote, baada ya suratul Fatiha asome na sura yote, baada ya salamu sasa, falyakul, na aseme maneno haya, asome jina la Mwenyezi Mungu hili Yahu, aseme Yahu, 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 Yahu. Kuna watu kazi yao ni kujaji hilo Yahu limepatikana wapi? Ndugu zangu, majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala sio yale 99 mnaoyajua kwenye Qur'ani tu. Yale ndiyo yaliyoandikwa kwenye Qur'ani, yaliyokuja kwenye Qur'ani, lakini sio kwamba eti majina ya Mungu ndiyo yale peke yake 99. Majina ya Allah ni mengi mno. Kwa hiyo mwanachuoni huyu ametoa faida hii, akasema mtu mwenye haja yoyote iliyoshindikana ambayo anadhania kabisa kwamba haja hii mimi siiwezi, na kwa nguvu za kibinadamu hii pengine inakuwa nzito, lazima msaada wa Mwenyezi Mungu uingie humo, ingawa kila jambo lazima Mwenyezi Mungu atie mkono wake, lakini unaweza ukapata jambo ukaona hili ni jepesi, naweza kukopa hapa nikarejesha hapa, lakini lakuja jambo kwamba hilo kwa hakika unalitazama kwamba hili kutatuka kwake ni jambo zito, basi uswali rakaa mbili. Ukishaswali rakaa mbili unasema maneno haya Yahu ya mepesi sana, lakini utayasoma kwa hesabu ya 1511 mara, utasoma mara 1511, mara 1511. Wayatlubu ma yurid, na atataka sasa anachokitaka, ataomba kile ambacho anakikusudia. Fa innahu yustajabu lahu sari'an albattatan, basi atajibiwa haraka hapo hapo, albatatan, hapo hapo. Yani akishatoa salamu, akishaomba dua, tayari hapo Mwenyezi Mungu atakuwa ameshaanza kumjibu. Ndiyo maana mwenye kitabu akasema faktumuhu an ghairi mustahiqihi, lifiche hiyo, ifiche hiyo faida, usimpe mtu asiyestahili, usimpe mtu kafiri, usimpe mtu jambazi, usimpe mtu mwenye roho mbaya, kwa sababu anaweza akamuombea mwenzake, na ukimwombea mwenzako ninakurudia mwenyewe. Hii dua sharti lake uombe kwa jambo lako ambalo wewe limekutinga, tena haja ya halali, usio umedhulumu ukawa naomba haja hii utakufa. Lakini kama kweli jambo ni la kwako, haja ni ya kwako, imekutinga basi wallahi kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukiomuomba Mwenyezi Mungu kwa mfumo huu, kwa formula hii niliyokuelekeza, Allah atakujibu Tena haraka kabisa kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala. Sema yahu. Ndiyo maana yule mwenye takhmis, mwenye kitabu cha takhmis ambacho kimezoelewa kuitwa Tayyibu al-Asma'i, Tayyibu al-Asma, lakini Tayyibu al-Asma, yani majina yaliyo mazuri. Kitabu kile amesema wa in khifta min amrin muhimmin walam tajid bihi makhrajan fad'u lkarima wa qul yahu. Ukiogopa jambo muhimu na wala hukupata matokeo kwenye jambo hilo, huna wa kumwelekea, huna wa kumuomba, huna wa kukusaidia, fad'ul karima, muombe Mwenyezi Mungu aliye mkarimu, wa qul yahu, sema yahu. Kwa huyu hapa amekuja kusherehesha maneno yale. Ni mara ngapi sasa? Mara 1511. Msioweza sasa kufanya haya yote, basi mtatupigia simu kwa namba 0620851565. Namna gani utasomewa kwa njia ya simu ya WhatsApp huko ulipo, kama uko South Africa, kama uko Marekani, kama uko China, una tatizo lolote kubwa lililoshindikana, watupigia simu, tunakuelekeza au takusomea kupitia simu. Unaweza ukasikiliza kupitia headphone za masikioni zile, kisomo kinazama ndani ya mwili na kinafanya kazi kama mtu aliyesomewa akiwa yupo. Basi msisahau kusubscribe, ikitokea alama ya kengele muibonyeze mpate faida mbalimbali. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wal afwa minkum wa ila liqa insha Allah.